Exactive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Exactive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tuende tutengeneze do.
We bwana.
Ndugu yangu, leo nimeambia cameraman wangu awakishe mapema juu huyu bibi yako ndugu yangu mimi simuamini kabisa.
Muamini. Nishakuelezea kila kitu nikakwambia cool down.
Si mambo na Mimi najua mimi ni mwanaume na ndio maana nimekuja hapa.
Pia ni mwanaume.
Otherwise ile vurugu yenye alinionyesha huyu
Nikuulize, suppose ingempeleka na huko mbele. Naona ingekuwa balaa nyingine.
Lakini anafaa apelekwe mbele sababu balaa ndio hiyo. Mtu akileta balaa si anafaa pia akutane na wale wanajua balaa ni nini.
Hamna haja, hamna haja, hamna haja uniongezee. Si unajua bado niko mgonjwa. Hamna haja. Ndio maana ukaniita ukanielezea kwanza.
Lakini wewe unaona kama huyo mke wako anakujali na hiyo nini yako? Hiyo gonjwa yako wewe. Wewe unaona kama haya, saa hizi venye tumekuja hapa. Are you sure ataongea vizuri, atacooperate na kitu na unataka kumwambia?
She must cooperate. Lazima. Lazima acooperate. Mbona? Mbona asicooperate? Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Hapa ni kwako.
Sawa sawa basi. Mimi sina maneno lakini ndugu yangu sina.
Yaani kila wakati si kama kila ingine.
Haya. Sawa sawa basi.
Karibu.
Asante. Okay.
Ala? Huku hamna watu, wameenda wapi?
Nasikia tu.
Hebu tulia, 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 nasikia kuku. Mama Zawadi?
Yes, babe. Niko kwa bafu.
Eh.
Baba Zadi.
Eh?
Niko kwa bafu.
Kuja hapa.
Sawa, niko kwa bafu nakuja.
Harakisha, ni kama ushamaliza. Ama kwani ulikuwa na uchafu mwingi aje?
Ndio nimeingia. Ndio nimeingia nakuja alafu simtoia kako kwa nini pale penye namwachanga.
Ha?
Wachana naye nitamchukua.
Maliza chenye unafanya ukuje wewe.
Sinakwambia niko kwa bafu, kwani unanitaka haraka aje? Kwani amenimiss?
Harakisha, mimi ndo nakuita. Kama nikuja nikuoshe.
Eh, kuja tuoge. Kuja tuoge, najua sasa, hata najua sasa uko na stress more. Nakuja. Wacha nimalize nakuja.
Hii bibi yangu kierere, unasikia venye ako na mdomo mingi? Na oga bafu. Kama anaongea.
Eh. Acha nisaidie huyu cameraman wangu. Leo sijaandamana na Bella.
Makofia na kuangana mingi.
Au unapenda hizo?
Kuna yake nishamchukulia huyu mtu anatembea madharau na kofia yake hata nishamchukulia mimi.
Kwani umemchukulia leo?
Hao wanawake wanatakanga aje?
Wanatakanga aje wanawake?
Anachukua how long kuvaa hizo manguo?
Sasa si ni mke wako bro. Si labda umharakisha wewe. Ona, kama unaongea si ni endee na hii simu hivyo tafadhali. Kama unaongea kitu yenye inatuhusu labda. Kama haituhusu tunaenda kuzima tu.
Mama Zawadi?
Eh, nakuja babe, nakuja.
Kwani unachukua masaa mangapi kutoka hapo?
Nakuja, wewe kama uko na njaa nakuja kukuletea chakula.
Ati?
Nakuletea chakula, nakuletea.
Chakula gani? Mimi sitaki chakula.
Sawa, ninakuja. Kama nataka kuoga, sinakwambia namalizia.
Dakika moja ukuje hapa saa hii. Harakisha makuja ukiwa hivyo.
Sawa, ndio namalizia. Unaweza kutumianga juice hapo.
Nisikugoje dakika 2 hapa nje.
Kwani uko na kisirani ya? Hebu nakuja.
Ati?
Nakuja. Nakuja, nakuja.
Nitakuita mara ngapi?
Nakuja.
Sawa.
Kwani natoka kwa bafu bila nini? Nguo.
Acha nikupatie dakika 5 kuja.
Sawa.
Asante.
Je, relax.
Asante kwa kunishikia hii. Nashukuru sana. You have a beautiful house by the way.
Lakini ushajua nyumba ni amani. Unafaa utafute amani kwa hii nyumba yako. Ndio nini? Sijui kama cameraman wangu atakuona vizuri ukiwa na hii kofia, though inakutoa smart, lakini unaweza toa kwa heshima tu.
Choche za bure. Niko smart kweli?
Eh, uko poa.
Mm. Na roho naye, roho iko smart kweli?
Uko poa.
Sasa unajua ukivaa manguo smart lakini roho ni mbaya.
Eh.
Hey!
Sasa nikuulize Baba Gift. What exactly do you think is the best thing? Now we are here in your house.
To do with my wife, huh?
Now we are here in your house.
Mm.
Na umesema nisiripoti, nisifanye anything. What do you think utamwambia huyu achange ama abadilishe hizo tabia zake?
Okay. For now, hii kitu imekuwa too much. Mtu namtoa jela. In the next 5 hours anakuja kukuvuruga. Ni kama huyu mtu amekaa huko akazoea, yaani kama anataka kurudi huko aende akakaa huko tu. Hmm? Sasa leo ndio final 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 say. Wacha tu niseme hivyo. Mambo ya DNA, mambo ya shame, mambo ya hiyo masi, madawa sijui niliekewa wapi, lakini hizo sina haja
Unajua saa ingine
Baba Zawadi.
nazo sana.
Baba Zawadi. Wa. Yaani unanitoa kwa bafu mbio juu ya huyu sasa mtu. Hadi wewe huwezi kujiangalia saa hizi venye hali yako venye uko. Unashindwa kuzungusha tu bado na huyu mtu mjinga hapa.
Nakwambia hujasikia sauti ukajua niko na mgeni wewe.
Sasa nikajua je kwa mgeni. Sasa kuja kuniita paka kwa bafu.
Unajua tuko na kesi na wewe.
Yaani unaniharakisha kutoka kwa bafu.
Nakuuliza, unajua tuko na kesi?
Haina shida. Unajua sasa hizi siwezi nikakulaumu na dharau nalaumu tu mwenye ambaye amekufikisha hapo yote.
Tuko na kesi na wewe.
Sasa nikuulize, yaani sasa basi munge ningojea hata nitoke na venye ulikuwa unaniharakisha kutoka kwa bafu hata na nakwambia vizuri niko kwa bafu na niharakisha na niharakisha ndio nilikuwa nadhani kitu unanitia ni ya maana. Huyu ndio mtu ananiitia sasa.
Kwa hivyo hiyo si kitu ya maana hii. Hebu enda, nimekupatia
Sasa basi ataningojea, mtaningoja acha niende nifanye shughuli zangu. Yaani nimetoka kwa bafu na nitoa mbia hata nilikuwa nafikia ni njia ndio uko nayo.
in the next 2 minutes, in the next 2 minutes ukuwa hapa. Na ikipita hiyo ukuje kukaa hapa chini. Utanitambua leo mimi ni nani.
Acha tu nikwambie, sijakataa, sijakataa, lakini sasa ungeningojea tu vizuri ndio yaani umekuja, unajua umekuja na nyingine mpaka nilikuwa nashindwa ni nini tena imehappen, ni njaa uko nayo, ni nini ndio ulitoka kwa nyumba kabla hujakula.
Mm. Enda uvae manguo ama nikutoe hizo.
Kumbe tena unakuja tu, unaenda tu kwa kupewa ma stress sana, unaenda tu ndani ya nyumba. Hebu chukua juice ukunywange.
Ulipitia kwa wenyewe?
Ati?
Ulipitia kwa wenyewe jana.
Jana. Eh, kwani ni nakataa? Nilipitia.
Enda ubadilishe manguo ukuje.
Nilipitia na siwezi kataa kama nilipitia. Hapa niko kwangu. Mimi nilipitia kwake.
Mm.
Na sikatai nilipitia.
Mm.
Kwani kuna shida?
Ulikuwa unataka nini huko?
Eh?
Nini ulikuwa unaendea?
Nilikuwa nimeenda kumpruvia kana kwamba alichangia sana nikipelekwa polisi.
Mm.
Huyu ndio mtu mwenye alichangia nipelekwe polisi.
Mm.
Huyu ndio alikuwa anaambia mamako, ita polisi, ita polisi. Sasa nitaka kumpruvia kana kwamba nimefanya nini, nimetoka.
Mm.
Amekwambia nini kingine nilifanya?
Hapo kuna ukweli.
Ati?
Kuna ukweli hapo.
Si nenda ni kitu kingine ni gani nilikwambia? Si nikwambia nimetoka.
Nasikia wewe ndio ulikuwa unaita polisi. Kuna.
Si yeye ndiye aliita polisi, yeye aliambia mama yake aite polisi. Kwa hivyo alikuwa anafurahia. Na mimi jana nilipitia hapo nikamwambia nimetoka.
Mamako hana akili ya kujiitia polisi mwenyewe.
Haina shida.
Na sasa ulikuwa okay, ulikuwa umeenda kumuua ama ulikuwa umeenda kufanya nini huko?
Ati?
Ulikuwa umeenda kumuua ama ulikuwa umeenda kufanya nini huko?
Nilikuwa nimeenda kumpruvia kana kwamba mipango yake yote imefail.
Mm. Mm.
Zile plan zote alikuwa amenipangia tujui nifungwe nini nini zote zilifail. So mimi kwangu ilikuwa fine na nitaka kumpruvia kana kwamba nimetoka.
Nani amesema kama imefail?
Haina shida.
Mm.
Mimi wacha tu niende nikafanye shughuli zangu. Nimetoka kwa bafu, acha nivae nguo. Kama ananitaka basi akaa hapa ningojee.
Halima.
Eh, Halima. Eh, amekwambia naitwa Halima. Hiyo ni majina mengine aliniongezea jana. Haina shida. Si ndiye aliniongezea hizo majina.
Mm.
Kwani ni jina ya kwanza kusikia? Mara ya kwanza aliniita Kamacha.
Oh,
Si ndiye alileta hiyo jina ya Kamacha. Si ndiye aliniletea hiyo jina ya Kamacha. Mimi naitwa Kamacha. Yeye ndiye alileta hiyo jina.
bwana yako ndo anakutaka kamacha, si mimi.
Akaniletea Kasuku.
Eh.
Wewe ndio ulianza kutangaza, haina shida.
Na, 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 na.
Hii nyumba niko na watu wengi.
Eh.
Hebu niambie bebe utakula nini?
Sasa niko na Muislamu.
Mm.
Mtoto ndio huyo ni Mchina.
Mm.
Nasikia sisi wanasema hivyo.
Mm.
Sasa nimeongezea Muislamu baba.
Wewe niambie utakula nini? Wacha kusikiza mjinga, utakula nini?
Halima.
Wewe niambie utakula nini sasa hivi?
Na hizo manguo kuja nazo.
Nikuletee nini?
Hizo manguo nataka kuziona. Na kama ulikuwa umeomba ama ulitoka nazo huko seli, nataka kujua kwenye zilitoka.
Mango gani?
Mm.
Sasa hebu nikuulize, my dress my choice. Kwani?
Your dress, your choice, eh?
Yeah.
Na religion?
Hata mbona sasa niambie nini nitoe leso?
What about your religion ni gani?
Mimi Si yeye ndiye akuelezee, juu ndiye amejua.
Mm. Unajua siku hizi imekuwa atheist.
Huyu mtu mwenye amekuita ndiye atakuelezea.
Nakwambia unajua siku hizi imekuwa atheist wewe.
Baba Zawadi, sitaki mambo mingi, wacha mimi, wacha tu nimetoka kwa bafu.
Hmm? Hmm.
Si nijaishe kama mimi nakuuliza unahitaji kitu ya kukula nikuletee?
Nakuuliza siku hizi uko na ushirikina ama ni nini?
Ah ah, mimi sasa Baba Zawadi, mimi najua sasa hivi hujasikia mzuri.
Eh?
Sawa, ile kitu nimeuliza, hutaki?
Chakula yako sitaki saa hii. Hmm.
Ni sawa basi, kama hutaki ni sawa.
Sawa? Nimekupatia dakika 5 kuja hapa.
Wacha tu nivae nguo.
Ah.
Ni sawa.
Hata si tano, tano ni mingi.
Acha tu nikwambie wewe hakuna pali penye utaenda uleta amani.
2 minutes.
Lakini acha nikwambie vitina zako zitafika mwisho. Unaona hizo vitina?
I hope uliniita hapa
Vitina zako zitafika mwisho.
Wewe
Vitina zako zitafika mwisho.
ukasema uta control your wife.
nakwambia wewe ndio uko na vitina wewe.
Wacha tu nikwambie wewe vitina zako zitafika mwisho.
Hmm?
Wacha tu nikwambie, shukuru Mungu saizi nimefunga leso, nimetoka kwa bafu. Ningejua ni wewe. Wacha nirudi. Wacha nirudi.
Nilikuwa ninaogopa na yeye.
Sasa naogopa nini?
Anarudi kufanya nini? I mean, anarudi kwani nafikiri akirudi atakuja na silaha ama
Si wewe umeniita hapa. So mimi nitaogopa nini?
na karibu sana tena sana. Lakini nimeona watu wanasema usikule kwangu, sisi hakuna kitu naweza kula hapa. Siwezi. Naweza patikana kama mimi ile simu ilikuwa inaniua.
Na hiyo simu ilikuwa imetoka wapi?
Kuongea ukweli,
Mimi imenikasirisha sana. Baba Zawadi, ni huyu kijana nilimkataza kwa hii nyumba yangu. Nilikukataza kwa hii nyumba yangu. Unajua hii nisikia. Wacha tu nikwambie chenye kitakutoa kwa hii nyumba. Chenye kitakutoa kwa hii nyumba. Eh?
atatolewa na nini?
Chenye kitakutoa kwa hii nyumba.
Atatolewa na nini?
Mimi nimekwambia, nilikukataza kwa hii nyumba. Unajua fanya nini, unajua sikia. Hmm?
Mimi ndo nimekuja kweli? Siulize mumeo.
Wewe na wewe ulikuwa unamleta nini? Simu umeongea, ulinipigia simu mkiwa huko Baba Zawadi.
Mimi ndio mwenye wewe. Wewe ndio ubadilishe ukuje.
Asijakataa.
Ama nikutoe nje. Wewe ndio ubadilishe ukuje. Sawa?
Ulinipigia simu ukiwa kwake.
Eh.
Mbona hukuniambia kama anakuja? Huyo kijana anaendanga tu akitafuta tena maneno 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 maneno.
Nimekupigia simu nikakwambia nakuja na yeye.
Mimi hukuniambia nakuja na yeye.
Nimekwambia nakuja na yeye.
Lakini unajua vizuri nikwambia simtakangi hapa kwangu.
Hmm? Ati mtakangi kwako?
Huyu kijana ndiye analetanga mashida. Hakuna wakati huyu kijana hata hii kufanya maneno mema.
Na mbona wewe unaendanga kwake? Unanawa kwake kufanya nini wewe?
Eh? Mimi jana nipitia kwake juu ya kumpruvia ile mipango alikuwa amepanga imefanya nini imefail.
Hmm? Hmm.
Juu ya furaha yake ni kuona tu kama kila saa nalia, niko tu kwa shida, niko tu kwa shida. Jana mimi nikaenda tu kumuonyesha kana kama nimetoka wapi kwa sasa, hata hii niona kwake tena. Na kama nitaenda kwake atakwambia. Lakini huyu kijana kazi yake tu ni kuchochea.
Mimi
Shema ako wapi?
Hata tu acha tu nikwambie, umebahatika tu nikawa tu wamenipata tu kama nimetoka kwa bafu.
nimechochea nini? Mimi nimechochea nini?
Haki ya Mungu ningejua ni wewe. Ningejua tu Baba Zawadi ameingia na huyu mtu.
Nakuuliza Shema ako wapi?
Hata wewe ni penye uko mmoja ningebafungia nje nyinyi wote wawili.
Nimekwambia aje wewe?
Ati?
Nimekwambia nataka Masi, nataka Shem, hao wote nilikuwa nataka wako wapi?
Mm. Mm. Nani amekwambia story ya Shem?
Hmm?
Nani amekwambia mambo ya Shem? Huyu mwenye amekwambia mambo ya Shem ndio mwambie akuletee Masi na akuletee Shem.
Mimi nataka Masi, nataka huyo Shem, nataka kumuona hapa.
Sasa ndio nakwambia kama huyu ndio amekwambia Shem, wewe ndio umemwambia Shem.
Na Masi, na huyo Masi.
So mtafutie Shem. Kwani wewe hujuangi Shem? Shem si ndio jamaa yetu wa Uber mwenye ana parking pale Eastgate.
Jamaa yetu ya Uber, baba mtoto, Baba Zawadi sasa.
Si ndio? Si ndio tunatumanga? Haina shida, kila anaweza kuwa pia, anaweza kuwa kulingana na venye wanakuambia.
Mm. Unaongea? Hebu enda kuja hapa wewe.
Kulingana na venye wanakuambia wewe.
Sia. Kwani unaongelesha hivyo?
Haina shida.
Eh?
Haina baba zangu, acha tu nikwambie, wameanza kufuta mambo zao watu, lakini watakuweka kwa shimo.
Ati?
Watakuweka kwa shimo, mimi sikudanganyi.
Ati?
Hao watu watakuweka kwa shimo.
Mm.
Mm.
Kwa shimo gani?
Watakuweka tu kwa shimo, mimi nakwambia.
Unajua ndio umeniweka kwa shimo wewe.
Mimi nakwambia atakuweka kwa shimo. Hakuna siku huyu kijana penye ataenda aleta amani. Baba zetu tulikuwa tunakaa na amani bila huyu kijana. Ulikuwa umeniambia ninyamazie kwangu na nilikuwa nimenyamazia hapa kwangu. Lakini juu yeye analeta maneno, hapana, haina shida.
Hebu.
Mimi haina shida baba zangu.
Ana badilisha manguo kuja.
Wacha tu nibadilishe manguo nakuja. Wacha tu nibadilishe manguo nakuja.
Nimekupatia dakika 2 ukuwa hapa.
Haina shida, nakuja. Nakuja, huyo Shem atakuletea huyo Shem mwenyewe. Huyo ndio atakuletea huyo Shem mwenyewe.
Mwanamke atanitambua leo huyu.
Hawa watu wako na ujinga sana. Kazi yao kushinda mkinifuata mkinifuata. Siogopi. Naogopa. Kila saa mnatafuta tu maneno maneno maneno.
Ameniamshia maumivu. Unasikia venye anaongea? Na anaongea peke yake huko.
Eh, mnatafuta tu maneno.
Ati?
Hiyo maneno wanatafutanga watapata.
Huyu mwanamke nichukue kitu nimvunje ama nifanye nini ama nikate hiyo mdomo nipanuanishe.
Wewe
Hmm?
si ni mke wako, mnaishingi hivyo kweli kila wakati?
Hata wewe unamjua, unamuonanga. Si unamuonanga, si na unasikianga. Hmm?
Nauliza kuishi. Mnaishi naye hiyo ndio maisha mnaishi naye kila siku.
Tulikuwa tunaishi maisha mazuri kabla hii maneno ianze. Hata kama nilikuwa nimeikanyagia.
Mhm.
Sasa vile
Kila saa ni kuniweka tu kwa maneno maneno maneno.
Sasa vile nimekuwa na familia mbili na zote zimeanza kujuana.
Sitafanya kazi zangu.
Maneno imeanza hapa. Si unaelewa? Naelewa venye nakuelezea.
Nakupata. Japokuwa mi saa ingine inabidi
Niko na
Hiyo maneno zenu
ninyamaze tu.
mzingo.
zimenifikisha mwisho.
Niko na heavy burden.
Huyu kijana kazi yake kila saa ni kushinda tu akinitafuta akinitafuta akinitafuta.
Matembe ndio hizo ziko kwa mwili.
Mtafanya shughuli zenu, nifanye shughuli zangu.
Kisirani ndio hii. Hmm?
Mtakaa huko mningojee, sitakuja. Sitakuja. Niko na kazi zangu. Sitaacha kupikia mtoto wangu lunch ati ninakuja kwa mshene. Hata kama mnasemanga mshene ni afya, sawa basi wasaidie. Endelea kuwaweka vitambi.
Hautakuja?
Sitakuja. Sitaacha kupikia mtoto wangu lunch. Sitaacha kupikia mtoto wangu lunch ati juu yako.
Ukuji?
Sitaacha kupikia mtoto wangu lunch ati juu yako, juu yenu, juu ya huyu mtu wako wa mshene. Mshene hata kama mnasemanga ni afya, mkulanga hiyo mshene. Sitakuja. Baba Zawadi, wachana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi.
Ah. Nataka unielezee kila kitu.
Nikuelezee nini? Mwenye amekuanzishia saa kuelezea kila kitu. Mwenye amekuanzishia mshene saa kupatia kila kitu. Yaani mtu ni kama anakulanga tu mshene. Kazi yake ni kushinda tu kwa manyumba za watu akitafuta tu mshene mshene mshene.
Mshana gani hiyo?
Mama Zawadi. Hmm?
Baba Zawadi, maji ni hata hujarecover. Hata hujarecover, hata huwezi hurumia mzee wangu, hata hujarecover tayari umesha muenda kuingiza maneno zingine maneno zingine.
This one has become too much.
So wacha mwingine hata asikie mzuri kwanza.
Nakwambia hii kitu imekuwa too much. Hmm?
Huwezi wacha mwingine kwanza apate nafasi. Hata wewe huwezi jihurumia hiyo afya yako sahi.
Yaani nimekukujia. In the next 5 hours umeenda kuchoka, umeenda kusumbua je?
Nimeenda nimemsumbua wapi?
Eh?
Hii ilikuwa lazima nimpruvie kana kwamba nimetoka.
Kwa hivyo wewe, furaha yako ni kushinda ukijiona kwa TV.
Hata si basi waliniweka kwa hiyo TV.
Mm.
Kama waliniweka wanataka nifanye nini? Si wao ndio waliniweka?
Hiyo ndio furaha yako kushinda kujiona kwa TV. Eh? Ukienda kuvurugana kwa wenyewe.
Naenda kuvurugana na hapa kwangu, mbona anaitanga vurugu? Saizi amekuja kwangu kufanya nini?
Ulikuwa umeenda kufanya nini huko?
Saizi yeye amekuja kwangu kufanya nini? Chenye alikuja amekuja kufanya kwangu ndio pia mimi nilienda kwake kufanya.
Hmm.
Ne.
Kumvuruga?
Nilikuwa na right ya kwenda kwake. Mimi sikwenda kumvuruga. Nilienda kumpruvia kana kwamba nimetoka hiyo sero yenye ambayo alikuwa ananitakia nisiwahi toka.
Nani alikutoa?
Si wewe ndio ulinitoa?
Mm.
Eh.
Kwa hivyo ilikuwa ni kama sio.
Ati ilikuwa ni kama show.
Ama unafurahia tena unajua kutrespass kwa mtu hakuna idhini, hakuna mtu amekupatia ruhusa ya kwenda huko.
Hebu kwanza ni machi na wewe.
Hmm? Maji na nani?
Na wewe.
Kibana toa.
Hey. Kibebu. Acha tumache. Vaa ndio aone wivu. Kwani bado nasikia uchungu? Oh, yake pole. Nijua huyu mtu, nakwambia huyu mtu hakuna siku atapea amani.
Je,
Imagine hata huwezi wacha Baba Zawadi apumzike hata kidogo.
nakwambia hapa niko na mzingo.
Uko na mzigo gani sasa?
Mimi ndio nimerogwa ama ni wewe?
Ati? Sasa mtu mwenye amerogwa anakaa kama mimi. Mimi nimerogwa wapi? Wewe umerogwa wapi sasa?
Hmm?
Kuna kuanga na uchawi.
Nakuuliza mimi ndio nimerogwa ama ni wewe?
Umerogwa na mapenzi.
Hmm?
Eh, wewe ni mapenzi tu ndiyo yanakusumbua. Na kama ni mapenzi ndio yanakusumbua, niambie Baba Zawadi juu yako imekuwa too much. Yaani mtu ametoka hospitali tu hata hujamaliza siku mbili. Huyu kijana tayari anakuita kwanza kukuweka vitina vitina vitina.
Acha nicheke tu na acha nicheke tu na maumivu.
Hata maumivu haijaisha, hata breakfast yo kukula unamkia tu mshene.
Hmm.
Hata kama mshene ni afya shwari.
Mama Zawadi, nataka unielezee.
Sasa amekwambia gani mpya?
Kuna kitu nataka unielezee clearly.
Mm.
Na hiyo unielezee kwa undani tena sana. Sawa?
Mhm.
Nataka unielezee huyu jamaa anaitwa Shem.
Mm.
Mbali na hiyo ile kazi anafanyanga anatufanyianga sisi.
Mm.
Nataka nijue ni nani kwako.
Shame. Mimi ni customer shame.
Na hii story nilisikia na Masi. Hmm?
Ulisikia wapi hiyo story? Hiyo story umesikia na Masa ama umesikia kwa Je?
Nakwambia hii story nilisikia na Masi.
Ndio nakuuliza, Masa amekwambia ama umesikia kwa Je?
Najua iko na ukweli ndani. Mimi najua mwenyewe iko na ukweli ndani.
Ndio nakuuliza basi ndiye amekwambia huyu director ndiye amekwambia. Nani amekwambia?
Niliona kila kitu chenye Masi alikuwa anasema.
Umeiona saa ngapi na umetoka hospitali juzi?
Nakwambia niliona mimi, nimeona. Nimeona. Hiyo.
Na saa basi sasa shida iko wapi? Si huyu Masi saa kuja akwambie ukweli ama huyu director juu ndiye anatafutanga mshene kila pale.
Mm.
Sasa ndio kutafuta mshene. Sasa kutafutia huyo she. Same.
Ulimwambia mtoto ni wa?
Ah, mimi nakwambia mwenye kutafuta mshene.
Ulimwambia mtoto ni wa nani? Mm.
Mimi niliambia nani?
Ulimwambia mtoto ni wa nani?
Kuna pale kinywa changu imesikika ikisemekana mtoto ni wa mtu fulani.
Kunao kinywa changu penye imesikika saa kuwekeange. We, nichai kwambia mtoto ni wa Shemu. Nilikwambia hivyo? Ah, nilikwambia hivyo, sema nilikwambia masi kukwambia.
Sasa mimi nimesema, hata mimi sijasema mahali umefanya kitu.
Na saba sasa ndio nikuulize, hii mambo naingilia wapi?
Sasa discussion ni yenu. In fact, yeye amefanya kuniita hapa. Discussion ni yenu tafadhali, usiniingize kwa mambo.
Nilikukataza kuingia kwa nyumba yangu. So sijana uliniambia nisiwahi ingia kwako, eh?
Mwana.
Ukae chini.
So uliniambia kwako nisiingie.
Ukae chini ama nikuvunje saa hii.
Mbona kwangu yeye anaingianga?
Ukae chini ama nikuvunje saa hii.
So uliniambia kwake nisiwahi ingia. Si ndio jana ndio amenitoa kwako?
Mm. Mm.
Si ndio amenitoa kwako?
Mm.
Wakaniita mpaka masoja wakanitoa kwako. Sasa kwangu nani amekupea ruhusa ya kuingia?
Bwana yako hapa.
Mm. Kwa hivyo uko comfortable juu bwana yako amekuruhusu.
Mimi ndio nimekuja na yeye. Nakwambia mimi ndio nimekuja na yeye, mimi ndio mwenye boma.
Wacha tu nikwambie.
Hmm?
Oh, mark my words, kama utarudi ukanyaga ndani ya nyumba isipokuwa leo, uniite mjinga. Hizo miguu zenye zinakanyaganga hapa, kuna siku zitatulia kwako.
Mm.
Kwako miguu zako zitatulia.
Oh.
Juu amekosa kazi, kazi yake ni kwenda kushinda ukigonganisha tu watu ukigonganisha. Sasa hivi mnaambia baba Zawadi ati sijui Shemu ni nani? Shemu ni nani? Si wewe kama unamjua si umletee huyo Shemu.
Je,
Naye wacha kujifanya, hujui Shemu, hujui Shemu.
from my heart, mambo ya DNA nilikuwa nimekataa kabisa.
Kwa nini unakataa?
Unaona huyu hataki kunielezea? Hataki kuniambia ni Shem ni nani. Lakini lazima Zawadi.
Shemu ni mtu wa Uber. Shemu ni jamaa wa Uber, hata yeye mwenyewe unamjua.
Nakwambia Zawadi.
Hata yeye mwenyewe unamtumanga vitu.
Mm.
So unamtumanga huyo Shemu.
Mm.
Na sasa basi unaniuliza Shemu ni nani?
Kuna uhusiano mwingine isipokuwa hiyo.
Sasa basi kama kuna uhusiano mwingine, huyo Shemu mwenyewe ataletwa na huyu Je ama aletwe na huyu Masi, aelezee zaidi.
Mm. Unajua nimekuwa nikikanyagia vitu, nimekanyagia vitu mingi sana wewe.
Juu mimi namjua kama customer wangu. Nini unakanyagianga?
Nimekanyagia vitu mingi sana.
Kama gani?
Hmm?
Kama gani?
Busia ndio hii.
Busia kuna shida gani? Busia ni boda.
Busia ndio hii.
Busia naijua kama boda. Hapo navukanga nikienda kwetu.
Mm.
Shida iko.
Mm.
Busia naingilia wapi?
Ukumbuki. Unasahau.
Mm.
Unasahau huyo jamaa ya Busia mwenye ulikuwa unapelekea sijui ulikuwa unapelekea nini?
Mm. Sasa basi tuliongea tu biashara.
Hmm?
Tuliongea biashara ndio kanikataza kwenda.
Ulikuwa unapelekea nini? Sambo gani ulikuwa unampelekea? Ulikuwa unampelekea?
Sasa ndio nakuuliza, si namba yake mlichukua ya huyu jamaa. Wewe na mjuaji mwenye zako mwenye anaifanya mjuaji, mbona mjaipiga hiyo namba? Si namba nyinyi ndio mko nayo? Si mchunguze.
Wewe huyo jamaa ashaifungua simu, nilikuachia kazi.
Sasa kuchunguza ndio anajifanyanga nini anajua kuchunguza.
Haujaipata?
Patikanangi.
Ni wa Busia
Na sasa basi mnaniuliza nini? So ende paka Busia. Wewe kuna kitu inakushindanga. Kuna kitu inakushindanga na venye unapenda mshene.
Kuna wakati alifungua na akapotea.
na
Panda gari enda Busia. Kwani hutaki kutumia pesa? Enda Busia utafute ukweli wo yote.
ongea polepole.
Baba zake mimi najua sikii vizuri.
Sawa.
Sawa.
Na huyu Shem namjua. Apart from kumjua ile tufanyia kazi, kuna kitu ingine ushaisikia mambo yake ama?
Masi rafiki yake ndo alileta hiyo maneno yote, so labda unaweza muuliza huyu cause anasema Masi alisa
Masidi alete hiyo maneno, wewe ndio unajua kwa nini Masai alete hiyo maneno. Kwa sababu wewe, Mama Gift na Mother in Law, nyinyi ndio mliita nani? Nyinyi ndio mliita Masi. Sawa. Kwa hivyo nyinyi ndio mnajua kwa nini Masai alikuja akasema nini, akasema hivyo. Kwa hivyo hiyo kitu msidhani ati mimi ni mjinga. Wewe, Mama Gift, Mother in Law, nyinyi ndio mnajua chenye mlikuwa mmepika pamoja na Masi.
J,
Na finally Masi atakuwa ataonekana, si ati hatapatikana.
J, if I may count from one to the last number, sijui hata kama ni endless, okay?
Kwani Masi amekufa?
Huyu mtu zile vitu nimemfanyia. Sistake ndio huyo.
Sawa basi tangaza, tangaza. Tangaza maelezo zote.
Sistake ndio huyo. Sistake ndio huyo. Acha nimwambie juu huyu ni mwanamume mwenzangu huyu.
Hata ni mjinga sasa nataka kuwalopokea na mlopokea nini? Nataka kusema kumlopokea na mlopokea nini? Kwani unadhania anafurahia?
Hmm? Sistake ndio huyo.
Unadhania anafurahia?
Miaka 4 amegraduate.
Wewe endelea kumtangazia.
Hiyo ni uwezo yangu.
Hiyo ndio inawasumbuanga na ujinga.
Kwao
Wacha kujisema wewe. Saa zingine siri zingine jifunikie.
nilipatanga manyumba ya nyasi. Kwao sasa ukienda hapo nini, ukienda ni kama ukienda hiyo UG sasa kwao ni kama paradise. Mimi ndio nimetengeneza na pesa yangu.
Haina shida. Wewe endelea kubeba, wewe endelea kubata. Chenye unamwambia hapa ndiye atatoa hapa apelekee Mama Gift kama wewe hujui.
Hmm?
Chenye unamwambia hapa ndiye atatoa hapa apelekee Mama Gift.
Ile kazi nafanya na Mama Gift, yani ile pesa unajua kuna kuanga na secret accounts. Hiyo pesa yote nilikuwa na ficha na
huko.
mm. Juu hata kulikuwa na extra, kulikuwa na pesa mingi, yani ilikuwa bado hata inakuja tu, yani unajipata uko na pesa mingi.
Wewe endelea tu kumuelezea, lakini unajua chenye unamuelezea ndiye atapelekea Mama Gift.
Eh? Na hata ingejulikana kwa nyumba.
Ulikuwa unapeana kwa nini?
Eh, ati alikuwa anapeana kwa nini? Ghasia wewe, alikuwa anapeana kwa nini?
Mimi nilikuwa nafikiri niko na mpenzi.
Hiyo ni swali unauliza. Stupid.
Ulikuwa na ni mapenzi?
Alikuwa anapeana kwa nini?
Nilikuwa nafikiri nimeoa.
Sasa basi nilipewa. Nilipewa na nilijengewa na mama zangu walijengewa. Umwa.
Okay, kumpatia sio makosa.
Umwa na ukiumwa zaidi uende Kenyatta uzae.
Hii ujinga ameanza juzi juzi.
Unaona unaumwa sana.
Labda ukazae wewe, mimi siwezi.
Ndio nimekwambia jua unaumwa sana kama mjamzito enda uzae.
Nakwambia J huyu kama ningemzalisha ile mwaka tulipatana na yeye, tungekuwa na mtoto mkubwa sana.
Sio kimuuma na maneno ya watu.
Nilikuwa nakanyagia tu.
Kwani kazi yangu ni kuzaazaa?
Madam, ni nini mbaya na wewe?
Nilikuwa nakanyagia tu. Hmm?
Unashinda ukiingilianga mandoa za watu naingia. Yaani jana nimekuwa kwako. Sasa hivi bado unanifuata kwangu. Mzee wangu hata unaona vizuri hajapona. Bado naenda na mduka tu mashindano za vitina vitina vitina. Huwezi wacha hata mwingine alikave vizuri.
Mzee wako ndo alikuja kwangu na yeye ndo ameniambia nikuje kwako. Singekuja hapa. In fact, hii kesi tungeifanyia karao.
Sasa nimekwambia utakoma.
Acha nikwambie.
Hata
Na ukiendelea hivyo,
Utakoma, solete hiyo. Leta ujinga wewe.
unajua
we
Acha kunitishia wewe.
hata madawa saa 7 sijameza.
Baba Gift, Baba Gift.
Sijakula kutoka asubuhi.
Vitisho yako.
Baba Gift.
Kelele za kuku haziwezi wacha, haziwezi fanya mwiwe kwa kosa kuchukua kifaranga, wacha tu nikwambie.
Hmm?
Ukituangalia hapa hivi tuko wawili, nani ako na nani kuku, nani kifaranga na nani mwewe?
Sasa wewe ni kuku. Wewe ni kuku, mimi ndio mwiwe, sawa?
Eh.
Acha matusi.
Kwa hivyo hiyo haiwezi nizuia ati kufanya, hiyo haiwezi nizuia kuendelea kukaa na mzee wangu na amani.
Acha matusi bado. Acha matusi. Acha matusi sawa. Mimi ndio nimeita Jay hapa. Si ulienda kumsumbua kwake. Tena akiwa na bibi yake. Ukaitiwa masoja.
Si kwenda kusumbua mtu.
Hmm?
Si kwenda kusumbua. Kama alikuwa amekwambia nienda kumsumbua, nilienda na amani na nikaruhusiwa kuingia kwa hiyo nyumba na amani, sawa?
Aliingia na amani.
Kwani nilivurugana?
Amani gani?
Ah, sana kwanga na makamera kila siku.
Amani gani?
Sitaonyesha kama niingia na vurugu.
Ulienda kwa mwarasi.
Mimi sikuingia kwake na vurugu.
Mimi hata kama ingekuwa mimi, sasa hivi ungekuwa ndani tena wewe.
Haki ya Mungu, Mungu.
Na siwezi kutoa, I wish hata huyu siwezi kutoa tena wewe. Siwezi kutoa.
Kwani nitarudishwa tena? Sasa niko huru.
Mm.
Sasa niko huru ndani ya Yesu. Hata kama mnasemanga simjui Mungu, mimi ndio mnajuanga.
Uko huru.
Unajua mnanijaji sana, mnanijajingi sana.
Uko huru saa hii. Ndio maana unaenda kuchokozana.
Mimi sikwenda kuchokozana baba za watu.
Unaenda yani familia imetulia. Unataka yani kuwe kama hii yetu.
Je, penye amekuelezea for sure mimi sikwenda kusumbuana na je.
Hmm?
Mimi nienda na uzuri.
Ulikuwa unakuja kufanya nini?
Acha tu nikwambie. Nilikuwa nimekuja kupruvia na hiyo siogopi nikisema. Nilikuwa nakuja kupruvia kana kwamba nimetoka.
Mm. Mm.
Juu furaha yako ulikuwa unataka nitoke.
Ndio afanye nini?
Nilikuwa nimekuja kupruvia nimetoka.
Nakuuliza kutoka yako. Hebu kaa hapo na usinisumbue.
Nilikuwa nimekuja kupruvia nimetoka. Nilikuwa nimekuja kupruvia nimetoka. So ulikuwa unajifanyanga tikana kwangu mmenichikisha sitatoka.
Mm.
Nilitoka.
Yeye ni askari.
Nilikuwa juu yeye ni adui wangu.
Yeye nakuuliza yeye ndiye alikuweka ndani.
Huyu ni adui yangu mkubwa. Huyu ni adui wangu mkubwa.
Yeye ndiye alikuweka ndani. Yeye ndiye alikuweka ndani.
Si ndio? Si yeye alikuwa anaita maskari. Hiyo siku si alikuwa anachangia madhe, ita maskari, madhe, kwani hawakuji, madhe.
Na hii nguvu yote unatoa wapi wewe?
Na kielele yake unashinda ukiita mababa za watu madhe madhe, kwani unajua wako kwenye hata wewe?
Na ni kama uliwaibia manguo.
Haina shida, nguo niko nazo. Nguo niko nazo, hata zingine nimeambiwa siku hizi naitwa Alima.
Si ulikuwa unavaa kama hii tu ama haikuwa na malaini kama hizi?
Hata mnasema hii ni night dress, haina shida.
Mm.
Hata wacha hivyo, nguo niko nazo.
Ni kama ulikuwa umezoea hizi manguo huko ndani, umekuja kuchokozana ndio urudi huko, si ndio? Hmm?
Huko nilimwambia ile siku nitataka kurudi huko nitarudi na hakuna mwenye atanizuia. Hakuna mwenye atanizuia. Kama ni kurudi kwa huyu nitarudi. Venye ile siku atastopisha miguu zake kanyaga kwangu na mimi ndio atastopisha miguu zangu kanyaga kwake. Lakini kama bado si leo amekuja.
Baba Gift.
Jana uliniambia nisikuje kwako.
Nafikiri hii ukiniita hapo uliniambia nini? Unakuja kuona your wife?
Hey. Si leo uliniambia
So far so good.
Mimi nilikuwa nataka tuongee na wife.
jana uliniambia nisirudi kwako.
Why did you trespass? Kwa nini ulipitia kwa Jay?
Na leo umerudi kwangu. Kwa hiyo pia kwako nitakuja kesho. Nitakuja.
Mimi
Bado utaenda.
Venye jana aliniambia nisirudi kwake. Na mimi nikamwambia kwangu asifanye nini asionekane. Lakini ndio anajifanya mjuaji pia amerudi kwangu. Sasa nikwambia kijana, mshene itakumaliza.
sawa, haina neno.
Mshene wachia wanawake.
Okay. Na mimi nimemruhusu, nimemwambia in case ukionekana huko. Hmm? Ufungwe kila mahali na uitiwe masoja. Wekwa ndani.
Sawa, kama polisi ni ya nyanya yake.
Hiyo itakuwa ni mwisho yako.
Kama polisi ni ya nyanya yake haina shida.
Nakwambia hiyo itakuwa mwisho wako wewe.
Haina shida.
Mimi Baba Gift.
Je, nataka ukuwe shahidi.
Ah, Baba Gift. Sikuja hapa, sikuja hapa.
Nataka ukuwe witness. Kwanza kaa chini.
Unataka ona venye kalia hiyo kiti, kalia kiti usikie vizuri, kalia kiti usikie vizuri.
Kaa chini.
Ah.
Nadhania hii ni ile kama ngumu kama ile ya kwako.
Sawa.
Kalia
Kaa chini kwanza.
Madam, Baba Gift.
hiyo kiti. Eh? Kaa comfortable, hiyo kiti sio kama ile yako.
Kaa chini.
Nitakupea heshima. Siwezi.
Kalia kiti baba, usiogope.
Kaa chini kwanza.
Hapana, hapana, hapana.
Je, kaa chini.
Nimekataa.
Kalia kiti usiogope.
Utanipigia makelele hivyo asif sina kwangu.
Kwanza niletee stress,
Nataka ukuwe
Unaona?
sitaki stress.
shahidi kwanza.
Ah.
Kalia kiti
Nataka ukuwe shahidi ya
Huyu mwanamke wako ako na
usiogope.
kitu fulani.
madharau nyingi sana. Hata hapana.
Nimekwambia kalia kiti kijana, usiogope.
Ah ah.
Najua utai kuamkia. Hii sio kama ile ngumu kama yako.
Fanya hivi.
Wewe mwenyewe uko na maisha magumu alafu unaanza kalia kiti ngumu.
Je, mimi ndio nakwambia. Amekataa kunielezea shemu wako na uhusiano mgani, sawa?
Aha.
Umesikia kitu yoyote amenielezea?
Tukua kwangu uliniambia nini?
Mimi naenda kunisimamia, kaa huko.
Ameniambia tu ni ameniambia tu
Baba Zawadi, kaa chini, kama anataka muendelee kuongea pia akae chini.
ni kutuhudumia, anatuhudumianga tu nyumba.
Unasikia?
Nimesema kama Baba Zawadi anataka kuendelea kukaa na huyu kijana, kaa chini pia akae chini.
Baba Zawadi, ona. Baba Zawadi ama Baba Gift ama bwana ya Kamacha.
Pia akae chini.
First, you have to make this woman respect you. Ndio nakuja hapa tena.
Unataka nikurespect kama nani? Wewe nakupea heshima kama nani kwanza wewe? Unataka nikurespect kama nani?
Kaa chini.
Wewe enda ambie Bera wako akurespect.
Kaa chini wewe.
Baba Zawadi, wachana na mimi wewe.
Hebu kaa chini wewe.
Mimi siwezi kurudishana na wewe.
Hebu kaa chini wewe. Hautanisumbua wewe. Usiwe.
Wewe endelea kujiumiza juu ya huyu mjinga mwenye amekuja hapa. Endelea kujiumiza juu ya huyu mjinga. Mtu mwenyewe maisha yake imemshinda na shinda akifatafata za wenyewe.
Je, kaa chini.
Tena mkiniuliza mambo ya shemu shemu shemu.
Kaa chini.
Haina shida, shemu atakuja. Kwani shemu mnadhania ako mbali? Unajua stage ya shemu hapo Eastgate saka hapo.
Nataka akuje.
Ni sawa atakuja.
Nataka akuje.
So, nimekuambia huyu mtu atakuletea shemu, atakuletea masi. Yeye ndiye anajua kila kitu.
Fanya hivi Baba Gift.
Kwani kuna kitu anashindwanga?
Acha tufanye kitu inaitangwa mkae mkiwa wawili.
Hai, we. Tukae tukawa wawili aje? Tukae tukawa wawili aje? Wewe ndio ulitushikanisha.
Wewe na Ah, si unyamaze basi.
Acha kuniambia wewe, acha kuniambia wewe.
Hey.
Acha kunipigia kelele, acha kunipigia kelele kwa nyumba yangu wewe.
Baba Gift.
Wewe, usijaribu kunisumbua kwa nyumba yangu.
Maybe kesho tutafanya biashara na wewe na siku moja maybe you'll come across ukuwe karibu na mke wangu.
Hatufanya biashara, fanya biashara na nani?
Siku sikia mke wangu akinijibiza hivyo.
Ah, peleka uje, acha kunipoint vidole wewe. Ananipoint kwa nini?
Nitakukanyanga?
Ako na right ya kunipoint huyu.
Mimi nakukanyanga nini?
Ndio nakuuliza, kuna right ya kunipoint.